Katika juhudi za kudhibiti kero ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini, serikali iko mbioni kuweka mikakati kabambe kwa kutafuta njia mibadala kwa swala hili. Kupitia Wizara ya Vijana na Maendeleo, serikali inapania kuwapa vijana fursa zaidi ya kufanya kazi ughaibuni. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa alipohudhuria warsha ya kamati ya idara ya kazi nchini, Katibu Mkuu wa Idara ya Vijana na Maendeleo Shadrack Mwadime amesema serikali kwa ushirikiano na Benki ya Dunia itatoa mafunzo ya fani mbalimbali kwa vijana ili kuwawezesha kupata ujuzi.
In accordance with what we agreed with the World Bank, we will first of all begin by identifying the young people who are bound to benefit from it. So Ministry of Youth has been tasked with that responsibility. And then Ministry of Labor will build their capacity. So the National Industrial Training Authority has been given the mandate to offer courses that will give them the skills that they require.
Katibu huyo amesema mpango huo hautobagua yeyote yule ambaye ana ari ya kufanya kazi ughaibuni.
And for NITA, we care less about your education background, your education qualification. If you dropped out at primary level, we'll absorb you, unlike the other educational institutions. If you are a standard 8, we'll absorb you. If you are a form 4, we'll absorb you. We'll just do an assessment.
Kuhusu swala la uwekezaji wa akiba miongoni mwa vijana, Mwadime ametoa changamoto kwa vijana kuwa mstari wa mbele kuwekeza kwa matumizi ya siku za mbeleni.
And therefore, we want to urge our young people that as they benefit from this program, they should also be able to save as much as possible. Savings equals investments.
Aidha, ilani imetolewa kwa kampuni ambazo zinaendeleza ubaguzi na unyanyasaji miongoni mwa wafanyikazi wao kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Received several complaints from employees of supermarkets and also security guards that whatever they are being paid is below the minimum wage. And therefore, we are sounding out supermarkets, we are sounding out employers who are engaged in the security business, that going forward, we are going to aggressively address the concerns that have been raised by these young Kenyans. So we are sounding them out that will go out aggressively, we'll send out our labor inspectors to ensure the same.
Ni hivi majuzi ambapo waziri wa kazi nchini Alfred Mutua aliwaaga zaidi ya vijana 3,000 walioelekea nchini Qatar kwa minajili ya kupata ajira nchini humo kwa malengo ya kukimu jamii zao. Nikiripotia Mtoto News toka kaunti ya Mombasa, jina langu ni David Pastor Ward.